Ikiwa imepita siku moja tangu ripoti ziripotiwe adha ya usafirishaji wa mabasi yanayoenda kwa kasi katika kituo cha Kimara jijini Dar es Salaam, leo Alhamisi Oktoba 12 mwaka 2023, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila ametembelea kituo hiko na kusikiliza kero za wananchi. Mmoja kati ya abiria alijitambulisha kwa jina la Sara John amemweleza mkuu wa mkoa huyo kuwa adha hiyo ya usafiri huwa zaidi kuanzia saa 11 asubuhi hadi saa 2 asubuhi, ambapo watu wengi huelekea kazini na maeneo yao ya biashara, huku akiomba serikali kuongeza mabasi kwani yaliyoko hayatoshi. Hali ya idadi ya watu katika kituo hiko leo ni tofauti na jana, ambapo msongamano ulikuwa mkubwa, huku wakala wa mabasi hayo Dati akikiri kuwapo kwa kadhia hiyo na wakieleza namna kutatua, ikiwa moja ya njia hizo ni kuongeza mabasi hayo. Mimi ni Ezekia Mtewele kutoka hapa Baharia TV.
Sogea kwanza. Sogea.
Tunashangaa foleni tunakuja unakuta foleni, watu wamejaa hapa, utaratibu wa foleni unakuwa hakuna walinzi, watu tunakanyagana, wengine anaacha viatu humu. Mwendokasi unakuja baada ya lisali moja ndio unakuja moja unapakia. Sasa ukiangalia kwa jinsi watu wanavyokata tiketi, yaani tiketi zinakatwa na watu wanaingia kituoni, watu wanakuwa wengi, hata magari ya kuchukua abiria yanakuwa hayapo. Kwa hiyo foleni ile inakuwa kubwa, mwisho wa siku madereva wanachukua milango yote, watu tunakanyagana, wengine tunaacha viatu humu, tunaacha miguu yetu tuliyobeba humu, lakini hatuwahi hata inafika mwendokasi.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.